Kifo cha mwenyekiti mtendaji wa kampuni ya IPP Dr. Reginald Abraham Mengi kimetokea alfajiri ya kuamkia Alhamisi ya Mei tarehe 2, 2019 mjini Dubai, Falme za Kiarabu UAE. Rais Dr. Shein ameeleza kuwa amepokea kwa mshituko na huzuni kubwa taarifa ya kifo cha Dr. Mengi na kueleza kuwa yeye binafsi pamoja na wananchi wote wa Zanzibar na Tanzania nzima wamejawa na simanzi nzito kufuatia msiba huo mkubwa wa kitaifa. Aidha, Rais Dr. Shein amesema kuwa kwa vile kifo ndio mwisho wa uhai wa mwanadamu, amemuomba Mwenyezi Mungu aijalie roho ya marehemu Dr. Reginald Mengi ailaze mahala salama. Pamoja na hayo, Rais Dr. Shein ameeleza kuwa wananchi wa Zanzibar wanaungana na ndugu, jamaa, wafanyakazi wa IPP Media na marafiki wa marehemu katika msiba huo mzito. Sambamba na hayo, Rais Dr. Shein amemuomba Mwenyezi Mungu awape Watanzania wote na wanafamilia nyoyo za subira katika kipindi hiki kigumu cha msiba. Marehemu Dr. Mengi pia atakumbukwa kwa juhudi zake kubwa katika kuimarisha tasnia ya habari katika nchi za Afrika Mashariki, ambapo vilevile ameweza kuanzisha tuzo za waandishi wa habari katika nchi za EAC kwa ajili ya kuhamasisha ari ya uandishi wa kujenga uhusiano mwema wa EAC. Pia Rais Dr. Shein ameeleza kuwa marehemu Dr. Mengi atakumbukwa kwa uzalendo wake wa kuipenda nchi yake pamoja na wananchi wake, hasa katika kuimarisha michezo, ambapo hadi mauti yanamfika alikuwa mlezi wa timu ya taifa ya vijana chini ya umri wa miaka 17, Under 17 Serengeti Boys. Dr. Reginald Abraham Mengi alizaliwa katika kijiji cha Nkuu, Machame, Kilimanjaro, Tanzania mnamo mwaka 1942, ambaye amefariki alfajiri ya kuamkia Alhamisi ya tarehe 2 Mei 2019 akiwa Dubai, Falme za Kiarabu UAE. Kutoka Ikulu mjini Zanzibar, mimi ni Omar Ahmed Mcheju.